Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Wake Up Call 255. Leo nina jambo moja nataka ni kushare na wewe subscriber wangu, mtazamaji wangu, mfuatiliaji wa channel hii ya Wake Up Call 255. Hivi unajua kwamba una uwezo wa kutengeneza mpaka shilingi mpaka dola 20 kwa siku kwa kutumia simu yako ya mkononi? Okay, kama ulikuwa bado hujafahamu hilo basi leo nitakueleza kila kitu kwamba unaweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia simu yako mkononi kwa siku. Lakini na watu wengi hawajui na wala bado walikuwa hawafahamu kuhusu hivyo vitu. So leo nitakupeleka hatua kwa hatua namna gani, ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili kuweza kuingiza pesa hiyo kwa siku kwa kutumia tu simu yako ya mkononi, au pia unaweza kutumia kompyuta kama una kompyuta, lakini sio lazima sana kompyuta desktop. Hata kwa simu yako ya mkononi unaweza kufanya hiki kitu mtandaoni. Unachohitajika wewe ni bando tu na kuingiza hiyo pesa kwa siku. Sasa okay, twende moja kwa moja hapa. Nimeshafungua Chrome yangu. Hii ni Google Chrome. Nataka unifuatilie kwa makini, ili usije ukamiss point yoyote ile, kwa sababu utakapo miss point yoyote ile maana yake utakosa pesa. Are you listening? Maana yake utakosa pesa. Okay? So kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kwenda kwenye Chrome yako. Ukishaenda kwenye Chrome yako unaandika neno hili time, oh sorry, ngoja niweke small letters, I'm sorry. Unakwenda kwenye Google Chrome yako unaandika time bucks. Okay, time bucks. Hii Time Bucks ndio website ambayo itakupa wewe hizo pesa, lakini sikiliza, ni mpaka utakapozingatia maelekezo haya ninayokupa hapa. Okay, so unakwenda unaandika hiyo Time Bucks and then nitabonyeza hapa enter. Ukibonyeza enter inakupeleka kwenye ukurasa huu wapo unaouona hapo mbele yako. Hapo unaona kuna sehemu imeandikwa email. Hapo utaweka email yako, na hapa chini utarudia kuweka tena email yako. Na hapa chini utairudia tena email yako and then utaconfirm kwamba wewe sio robot. Let's say labda email yako ni labda Juma Kapigawasi, Juma Kapigawasi, okay, at gmail.com. Okay, Juma Kapigawasi at gmail.com, hiyo ndio email yako. Then hapa unaweka password yoyote ambayo wewe unajua utaikumbuka kwa urahisi, yoyote ile. Mimi hapa nimeweka hii na hapo chini tena unairudia ile password ambayo umeweka mwanzo. And then kitu kinachofuata unabonyeza hapa ambapo pamesema I'm not a robot. Okay, ukishabonyeza hapa nategemea wengine wanaanza kuletea picha picha fulani hivi, unachagua vile capture zile, unachagua picha ambazo maelekezo ambayo nakupa hapo, and then ukishaona hapa imekaa tick, unakuja unabonyeza sign up. Okay, unabonyeza sign up. Sasa ukishabonyeza sign up inakupeleka moja kwa moja kwenye dashboard ambayo ni ukurasa kama huu unaouona. Okay, inakupeleka kwenye dashboard ambayo ni ukurasa kama huu Unaouona. Okay, sasa hapa linakaa jina lako la akaunti yako kama unavyoona eneo hili, na hapa inakaa profile picha yako kama unavyoona kuna picha hapo. Okay. Sasa kinachofuata ukishaingia kwenye ikisha kuleta kwenye huu ukurasa ambao unauona hapa, huu ukurasa ambao unauona hapa, ikisha kuleta kwenye ukurasa huu sasa unaanzaje kutengeneza pesa? Okay. Unaanzaje kutengeneza pesa? Ukishafika kwenye ukurasa huu moja kwa moja unakwenda kwenye sehemu kitufe hiki hapa ambacho kimeandikwa N. Okay? Kwenye kitufe ambacho kimeandikwa N unakibonyeza hicho kitufe, ndio neno ambalo kuna, unaona kabisa hapo kuna alama ya dola au tunaita dollar sign. Tuko pamoja? Yeah, twende pamoja. Twende pamoja. Inabidi usubiri kidogo hapo iload kidogo, network yangu sio nzuri sana, so ngoja tufanye uvumilivu kidogo hapa iload, kwa sababu nataka nikuonyeshe hatua kwa hatua namna gani una uwezo wa kutengeneza mpaka dola, actually dola 20 ni pesa nyingi, ni kama shilingi 50,000 hivi kwa siku. So ukipata platform ambayo inaweza kukutengenezea dola 20 kwa siku, maana yake una nafasi nzuri sana ya kutengeneza kipato cha ziada popote pale ulipo kwa kutumia simu yako ya mkononi. Okay, imefunguka sasa. Baada ya kuingia hapa kwenye hii pameandikwa N, N maana yake ndio kutengeneza pesa. Sasa angalia kwa makini hapa juu kuna neno limeandikwa wallet. Unaona hii wallet. Wallet ni wallet tu kama pochi yako hiyo ambayo unawekea pesa, okay? Hapa pameandikwa wallet. Alafu hapa unapoona kwenye 00 pameandikwa kuna pa juu pameandikwa earning, okay? Fuatilia kwa makini. Earning ndio hapa ndo zitakaa zile pesa ambazo zitakuwa zinajihesabu zile pesa ambazo umezitengeneza. Hapa kwenye wallet unaona hii neno bonus dola 1 na senti 100, na hapa kuna dola 1 na senti 100. Unapofungua tu account hii ya TimeBucks, unapo sign in kwanza unapewa bonus ya dola 1 na senti, actually ni kama dola moja, ni kama dola moja kwa sababu hii senti 100 ni kuna task fulani ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe vizuri hatua kwa hatua. Are you listening? Okay. Sasa twende. Kwa hiyo unapokuwa unapoanza kufanya hivyo vitu, hizo task au hayo mazoezi au hayo maelekezo anayokupa, it means utakuwa unaona hapa dola zako, hela zako zinaongezeka hapa kwenye ili neno limeandikwa wallet. So hapa ndo utakapokuwa unaona kabisa kwamba hela zako zinaongezeka. Sasa kabla sija kupeleka kwenye kuanza kuonyesha jinsi ya kupiga pesa kwenye hii website ya TimeBucks, ngoja nikupeleke sehemu kwanza kwenye payments. You see here, unaona hapa pameandikwa payment. Ukipabonyeza hapa palipoandikwa payment panakupeleka kwenye ukurasa wa malipo, okay? Kama unavyoona hapa payment received, anasema you currently have no payments, okay? Ni kwa sababu hawa watu wanaanza kukulipa utakapofikisha kuanzia dola 10 na kuendelea. Kwa hiyo ukifikisha hapa dola 10 na kuendelea, TimeBucks moja kwa moja wanaanza kukulipa, na wana namna, wana njia nyingi sana za kukuingizia pesa. Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukachagua wewe unataka pesa yako wakutumie kwa njia gani. So katika kuseti hizo settings za namna gani unataka pesa yako wakutumie, unakuja hapa kwenye setting, you see hapa here kwenye setting.
Bonyeza setting hapa, unafunguka ukurasa huu wa setting. Nataka tuende hatua kwa hatua, nataka tuende hatua kwa hatua ili usimiss. Hii ni account ambayo hii sio account yangu original, ni account ambayo ni ya mfano kwa ajili ya kutolea wewe mfano, kwa sababu za kiusalama sijataka kuweka account yangu ambayo ni original. So hii ni account ya mfano kukuonyesha tu namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa ukiwa una enjoy kwa kuangalia video. Actually humu unatengeneza pesa kwa kuangalia videos, okay. Humu pia unaweza ukatengeneza pesa kwa kuclick matangazo ambayo watakuwa wanakuletea, lakini pia unaweza ukatengeneza pesa kwa kufanya surveys mbalimbali ambazo utakuwa unazikuta humu kwenye huu mtandao wa TimeBucks. So ukiingia hapa kwenye setting itakuletea kwanza profile, unajaza ni less sana, you have already updated, okay. Unajaza tu hapa, utakuta hapa kuna name, andika majina yako ya ukweli, name, jina lako la kwanza, jina lako la pili, hapa utaandika tarehe yako, mwezi, tarehe ya kuzaliwa. So hapa chini kwenye country utaandika Tanzania na state utaandika mji ambao upo. Ukija huku kwenye address utaandika sehemu ambayo upo, eneo ambalo upo, okay. Na kwenye postcode hapa, postcode yetu Tanzania nzima ni 00255, 00255. Hii ndio postcode ya taifa letu. Na hapa kwenye gender utakuja hapa kwenye hivi mshale pembeni hapa uta click. Okay, click hapa itakuja kama wewe ni male au female utachagua. Kwa sababu hii ni account ya mfano nimeweka tu hii female hapo, but actual I'm not a female, I'm a guy, okay? Okay, sawa. Sasa ukisha set profile pia unakuja kwenye sehemu hii hapa ambayo inakwambia profile picture. Kwa hiyo hapa utaweka profile picture. Kama unatumia kompyuta make sure kwamba umeweka picha kwenye kompyuta yako, and then ukija hapa unabonyeza kitufe upload. Ukibonyeza kitufe upload watakwambia choose file, okay? Una choose file, itafunguka kompyuta yako hapa, and then you are free to choose file from your computer, okay. Mimi sitafanya hivyo kwa sababu tayari nimeshaweka profile picture hapo, kama unavyoiona hii hapa ya huyu mrembo, okay. Okay, so kitu muhimu sasa hapo ni kinachofuata ni kwenye payment method, kwa sababu huku kwenye verify ID ni mpaka ukiingiziwa pesa kwa mara ya kwanza au ukishafikisha $10 ndo unaruhusiwa kuverify ID yako. Okay, hapa ni kama unataka kuchange your emails, okay, unaweza kuchange email yako hapa, au kama unataka kubadilisha password unaweza kubadilisha password katika tab hii hapa. Okay, twende moja kwa moja kwenye payment method sasa, kwa sababu hapa hii ndio unawaambia unataka wakulipe kwa njia gani. Ukibonyeza hapo kwenye payment method, inafunguka payment method. Wanasema payment method, how to withdraw. Hapa kuna maelezo utayasoma. No withdraw button, payments are sent weekly, kwamba wanatuma hela kila wiki Alhamis. You see this every Thursday, unalipwa kila Alhamis automatically. You see this word, unaona ile neno automatically, kila Alhamis automatically. If you reach the 10 dollar minimum, ukifikia kiwango cha katika kufanya mambo yako humu, ukifikia $10 ndo unaanza kulipwa. Okay, sawa. Sasa hapa kwenye hii payment method hapa ukija kuna vimshale hapa unaviona hapa pembeni hapa, unachagua hapa. Ukiingia hapa unachagua, nakwambia wanataka wakulipe, wanataka hela zako uzipokee kwa njia gani. Sasa hapa kuna njia nyingi ambazo zipo. Kuna hii Payeer. Hii Payeer ni kama PayPal.
Mimi pia nina account ya hii Payeer na naitumia kuweka hela na kununua vitu mtandaoni pia. Lakini pia kuna Airtm, kuna Bitcoin, kuna Hold My Payment. Okay. So hizi ndio njia ambazo kidogo PayPal haisupport kwao, lakini sio tatizo. Sio tatizo. Are you listening? Okay, so unaweza ukachagua yoyote hapa kati ya hizi njia ambayo unaona wewe itakufaa, lakini mimi na recommend utumie hii hapa Airtime, ambayo hii Airtime hata wao wameirecommend kwa sababu unapokuwa una sign up unataja nchi yako, kwa hiyo wame recommend hiyo Airtime. Nitakutengenezea video nyingine ambayo nitakuelezea kuhusu hii Airtime, sijui wanatamkaje yenyewe, lakini ndio hiyo Airtime. So ku sign up na hii Airtime unabonyeza tu hii kitufe hapa cha sign up and then zitafunguka ukurasa mwingine ambao utaingiza sasa information zako na kufuata maelekezo mengine. Ni vitu ambavyo huwezi kuvishindwa. Kama nilivyokuahidi kwamba nitakutengenezea sasa video ya namna gani unaweza ukananili. Okay, so ukisha click hiyo hapa nakwambia create an account. Sasa hii Airtime ndio account ambayo itakusaidia wewe kutoa pesa zako kutoka Timebucks kuja kwenye account yako, whether iwe ni account ya benki au kama ni kwenye M-Pesa au kama ni kwenye Airtel Money. Okay? Kwa upande wa mitandao kuna mitandao miwili. Kuna M-Pesa na Airtel Money. Okay? Kama unatumia Tigo, I'm sorry, okay? Kama unatumia Zantel, I'm sorry, we don't support it. Kama unatumia TTCL, I'm sorry, we don't support, okay? So ukija hapa nakwambia this account is for, unaandika individual kwa sababu ni ya kwako mwenyewe binafsi, sio ya business, okay? And then hapa unakuja kwenye kimshale kichoenda chini hapo unachagua country. Kuna countries nyingi hapo, you see. Unakwenda mpaka utakapoiona Tanzania, okay? Tanzania hii hapa, okay? So ukija hapo una click Tanzania, unaona Tanzania imekaa hapa kama unavyoona. So unaendelea chini huku kama kawaida, utaandika email yako hapa, okay? Hapa utaandika email yako, hapa utaandika password ya email yako, okay? Utaandika first name, jina lako la kwanza, unaitwa nani hapa. Hapa unaandika jina lako la kwanza hapo, okay? And then unakuja unaandika last name hapa, and then hapa mwisho ni optional, sio lazima ujaze, lakini second last name maybe labda unaitwa Juma Rashidi Abdalla, okay? Kwa hapo utaweka Juma, hapa kwenye last name utaweka Rashidi. Hiyo Abdalla unaweza ukaiweka huku mwisho, lakini wameandika ni optional, sio lazima. Tuko pamoja? Okay. Kwa hapa ukishamaliza kujaza hizo taarifa hapa utaandika I, utaweka, uta click hapa kwenye kibox, uta click ku verify kwamba wewe sio roboti, I'm not a robot, and then uta create account, boom. Na hapo utakuwa tayari umesha create account ya AirTM. Mimi nashawishika kusema ATM lakini ni AirTM, okay? So hapa tayari umeshafungua account ya, umeshajisajili na Timebucks, lakini pia tayari umeshafungua account AirTM ambayo AirTM ndiyo utakayoitumia baadaye kutoa pesa zako kutoka Timebucks kwenda kwenye akaunti yako ya pesa ambayo unatumia, iwe kama ni akaunti ya benki au kama ni akaunti ya M-Pesa au kama ni akaunti ya Airtel Money, whatever guys, okay? Okay, so tunarudi. Nilikwambia angalia hapa kwenye ili neno wallet. You see, unaona ile neno wallet hapa.
Kuna $1 na senti 100. Are you listening? Kuna $1 na senti 100, ambayo hii $1 ni bonus ambayo unawekewa wakati umefungua account. Sasa turudi kwenye dashboard ili nikuonyeshe sana namna gani ambavyo unaanza kutengeneza pesa. Okay? So moja kwa moja ukishamaliza kufungua akaunti yako na ukaenda kule ukafungua akaunti ya ile ATM kwa ajili ya kusafirishiwa pesa zako, kwa ajili ya kuwekewa pesa zako. Sasa unakuja unaanza kutengeneza pesa right away, unaanza kutengeneza pesa moja kwa moja. Sasa ukija hapa moja kwa moja nenda kwenye neno hili hapa, ili limeandikwa N. You see this word here hapa limeandikwa nini? Limeandikwa N. Unaliclick. Ukiliclick hilo neno limeandikwa N, inafunguka huu ukurasa hapa kama ulivyo. Sasa hapa hiki kisehemu cha kwanza kimeandikwa survey. Okay, you see hapa imeandikwa survey. Hapa pia hizi sehemu zote ni sehemu za wewe kutengeneza pesa. Unachagua ni wapi ambapo unataka wewe tu sikia umeamua wapi utengenezee pesa, kwa sababu haulazimishi kuchagua sehemu moja. Okay, so ukishuka chini kwenye survey hapa, okay, wanakuonyesha recent survey completion by other people. Hawa ni watu wengine kama wewe ambao wamejiunga humu na wamefanya survey. You see, unaona watu wote hawa wamefanya survey na wametengeneza pesa zao mtu muda mfupi uliopita. Okay, so ukija hapa kwenye survey kuna vitu vingi hapa kwenye survey, kuna vitu vingi. Unaweza kuambia hapa notify me when the survey become available. Okay, mwishoni nitakuonyesha triki, kwa sababu unajua hizi platform za kutengeneza kama hela hizi zimetengenezwa na wazungu, kwa hiyo wanapendelea sana nchi zao ndo wanatoa nanili nyingi, kazi nyingi, lakini nitakuelekeza namna ya kufanya ili na wewe upate kama unapenda kufanya survey. Survey actually ni unajibu tu maswali, wanakuuliza maswali, lakini unatakiwa ujibu maswali ya ukweli. Kwa mfano, wakikuuliza mwaka wako wa kuzaliwa, usidanganye mwaka wa kuzaliwa. Wakikuuliza umeoa au hujaoa, jibu ambalo utatoa make sure kama unalikumbuka, kwa sababu wana tabia ya kurudia rudia maswali kwenye hizi survey. Okay. Survey actually watu wengi wanakimbilia kwenye survey kwa sababu survey zinalipa vizuri. Okay. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Umeona hii ni moja ya survey, sawa? Hii moja ya survey, lakini sintaifanya kwa sababu nitakula muda mwingi, nitakula muda wako, na sitaki kula muda wako. Nataka nikupeleke kwenye sehemu ambayo unaweza ukatengeneza pesa kwa haraka na kwa urahisi. Actual survey ni mpaka usome maswali, ujibu. Ina hela, lakini kwa wengi itakuwa ni mtihani. Lakini kama ukiona kwamba unaweza kufanya survey na kujibu hayo maswali, ku take time kujibu maswali, well, unatengeneza hela nzuri sana kwa siku na hautojutia. Okay. Sasa twende kwenye sehemu zenye ambazo zinakuwa na burudani kidogo, utaenjoy kwa kuangalia video, kunatengeneza hela and something like that. Now hapa kwenye content, kutoka kwenye survey unakuja kwenye content, okay? Unabonyeza content. Okay, hapa itakuletea hii I'm not robot tu, na ukiona kitiki kimekuja hapa, boom. Okay, wanakuletea okay. Kwa hiyo ukiingia hapa kwenye content, kuna unaona hizi tabs huku pembeni huku, unachagua tu unataka uingie wapi. Kama kuna click hapa, hapa unalipwa kwa click. Ukiclick tangazo tu hela inaingia. Hapa slide show, okay. Ukifanya slide show kuna vitu ambavyo kuna kama ni picha zinakuwa zinapita una slide and then you get money. Okay. Kuna night fall, kuna engage.
Hapa kwenye engage, una engage kwa ku like pages, kwa kuandika comments, and then boom, you get money. Lakini pia unaweza kwenye push click, kuna search, lakini pia kuna video. Sasa nataka nikuonyeshe mfano mmoja kwamba humu unapoingia kila kitu ambacho unakiona mbele yako ni pesa. Kwa mfano, unaona hili tangazo hili, okay, limeandikwa hapa, soma hapa, Reels, view the content for 5 seconds. Okay, view the content for 5 seconds. Hapa kumbuka tuna hii kwenye wallet yetu, tuna hii $1.100. Okay, ngoja tuone nikiview hii content kama hapa hela itaongezeka. Okay, so na view hii content dogo, network ipo chini but I'm sure okay, ile content imefunguka ambayo ndio hii hapa. Sasa ukishai view tayari nakwambia tu view kwa sekunde 6, maana yake hapa mpaka hapo wewe huna haja ya kuendelea na ambayo imeandikwa humo. Okay, huna haja nayo kuendelea humo. Wewe tayari umesha view your content, tayari umeshaingiza hela yako. Sasa turudi kule kwenye nanili yetu tuangalie kama hela imeongezeka. Kumbuka mwanzo ilikuwa ni $1 na senti 100. Alright. Okay. Let's look now. Yeah. You see? Tayari hapa imeshaongezeka, imekuwa $1 na senti 101. Na huku kwenye earnings unaona kabisa wanakuongezea. Kwa hiyo inategemea wewe ushapu wako kwenye kuview haya matangazo na kuangalia hizi video. Kuna tangazo lingine hapo unaletewa, ukiview lile unaletewa lingine, kwa hiyo ukiview lile nalo unaongeza hela, okay? Lakini twende kwenye videos. Here kwenye videos hapa. Ukija hapa kwenye videos, unakutana na videos nyingi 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 sana. Kuna videos nyingi sana ambazo unaweza ukazikuta hapa kwenye huu ukurasa wa videos kwenye hii Timebucks. Nilikwambia kwamba kuna trick ambayo nitakufundisha kuhusiana na hii Timebucks, na kuna kitu ambacho nitakufundisha. Look up, angalia hapa, unaona hii kitu hii inaitwa VPN. Okay, kwa mfano kama hapa nilivyoifungua hapa, unaona hapa imeandika iko off. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuiturn on. Mimi kwa sababu tayari nitakuelekeza jinsi ya kuipata hii VPN, nitakuelekeza. Ukishai turn on, okay, so unachagua hapa kwenye hiki kidunia, ukibonyeza hiki unachagua unataka wa kompyuta yako ionekane ina operate kutoka nchi gani, okay. Kwa hiyo kwa mimi nimechagua nachagua hapa US Central, alafu US Central, alafu mji, okay, ngoja nichague hii Atlanta Mountain hii ambayo imekuja hapo. Unaweza kuchagua yoyote, lakini ngoja nichague tu kwa sababu ni video ya mfano. Okay, Atlanta Mountain hii VPN inazunguka, so okay. Yeah. Unaona sasa hivi hapa, kwa hiyo sasa hivi hapa kompyuta yangu niko Dar es Salaam, lakini inasomeka kama nipo nchini Marekani. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, you will see, utaona watanipa videos nyingi za kuangalia, kwa sababu sasa hivi platform inajua kwamba moja kwa moja niko nchini Marekani, na wa Amerika wanapata fursa kubwa ya kupata task nyingi za kufanya kwa sababu hizi platform zinawapendelea watu hao weupe. Sasa okay, nimekwambia, nimekuahidi kwamba nitakuelekeza jinsi ya kupata hii kitu, hii VPN inaitwa Windscribe. Okay, Windscribe Chrome extension. Umenisoma? So twende kwenye hizi, nilikwambia tumekuja hapa kwenye hii tab ambayo imeandikwa video.
Ndio maana nikwambia mwanzo kwamba humu unalipwa kwa kuangalia videos. Kwa let's say kwa mfano kama video hii hapa tui click. Kumbuka hapa tuna $1 na 101, okay? Hem, tu click hii video tuone. Ukiclick video inakupeleka moja kwa moja, sasa hapa I'm not robot, inakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa YouTube. Okay? Inakupeleka kwenye ukurasa moja kwa moja wa YouTube. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaiangalia hiyo video kwa sekunde chache and then okay, ngoja ianze kuplay. Mtandao kidogo upo chini kama unavyojua watumiaji wa mitandao yetu hii tena, tutafanyaje sasa? Inabidi tuvumilie, vumilia, vumilia hii video ianze kuplay hapa. Sitaki kutoka kwenye hii window kwa sababu sitaki ni kuchanganye kwa namna yoyote ile. Okay, video imefunguka. Okay, sasa video imefunguka na unaona hapa ina play. Maana yake hapa inavyo play tayari, yani kitendo cha kuifungua tu hii video mpaka hapa tayari wewe kule umeshaingiza pesa. Okay, tayari kule umeshaingiza pesa, na kuna videos nyingi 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 sana za kuangalia kama una muda wa kukaa kuangalia. Kama nilivyokuambia mimi hapa kidogo sehemu ambayo nipo leo kidogo network yangu iko kidogo down, lakini kwa nataka nikuonyeshe tu mfano kwamba ni jinsi gani ambavyo, na ukija kuangalia hapa unakuta hela imeongezeka. You see, sasa hivi kuna kama $2 zimeongezeka. Yeah, you see, imeongezeka hapa. Kwa hiyo actually hivyo ndivyo nafanya kazi, kwa sababu sina muda wa kutosha sana wa kuielezea. Cha msingi wewe cha kufanya, kuna linki nitakuwekea hapo kwenye description hapo chini. Kuna linki ambayo nitakuwekea wewe, bonyeza hiyo linki. Ukishabonyeza hiyo linki inakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa huu wa TimeBucks. Kama nilivyokuelezea, utakwenda utaingiza email yako hapa, utakuja utaingiza password yako, utarudia password yako, uta confirm hapa I'm not a robot. Ukisha confirm utabonyeza sign up and then boom, itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa huu. Na ukishafika kwenye ukurasa huu, wewe hapo moja kwa moja nenda kwenye hiki kitufe kimeandikwa N, sawa? Ukishaingia kwenye kitufe kimeandikwa N, unachagua. Kwa mfano kama mimi nimekuonyesha tu upande wa survey na upande wa contents. Kwenye contents hapa ndio wengi wanapapenda kwa sababu kuna videos, unaangalia videos. Are you with me? You look videos and you get paid. You see? Kwa hiyo usitumie bando lako kuangalia video ambazo hazitakulipa. Unatakiwa utumie bando kuangalia video, but at the same time unapata pesa, money. Okay? So kama nilivyokuambia, link itakuwekea hapo kwenye description chini. Ukishaingia, ukishaingiza email yako, unaingiza password, unarudia tena kuingiza password. Hii ni muhimu. Email, password, unarudia password, unabonyeza kitufe I'm not a robot and then una sign up. Kisha sign up moja kwa moja inakuleta kwenye ukurasa huu ambao ndio ukurasa wa kupiga hela, okay? Kwa hiyo hapa utakuja kwenye setting kama nilivyokueleza, kama nilivyokueleza mwanzo, kwenye setting utaset majina yako na and everything, payment and everything, utaweka picha and everything, okay? And then boom, unaanza kutengeneza pesa. Kama ulikuwa hujawahi kutengeneza pesa mtandaoni, basi hii ni fursa yako. You see, kwa mfano kama hii video hapa ina cent 6. Okay? So na kumbuka dola sio kama shilingi ya Tanzania. Dola moja Sio kama shilingi moja ya Tanzania. Dola moja ni shilingi elfu kama karibia 2000 na kitu hivi za Kitanzania. So sio hela ndogo. Dola 10 au dola 20 kwa siku, my friend, sio hela ndogo. 50,000 kwa siku ni hela nyingi sana. Hii ni video nyingine ambayo nimeiplay kutoka pale kwenye ile platform. Maana yake haijalishi kama unaipenda video au upendi, lakini kwa sababu tu nikiplay naingiza hela, just like this, nimeplay and I get money. Okay, nimeplay na nalipwa kwa kuiplay hii video, na sio lazima uangalie video yote kama sijui dakika ngapi, no, unaangalia tu hata kidogo, and then ukija ukiangalia kwenye pesa zako unakuta pesa zinafanyaje, zinaongezeka, right? Kwa hiyo nitakuonyesha video nyingine hii hapa ambayo unaweza kuiangalia. You have already completed this. Okay, hii nishaiangalia, wameniambia tayari, siwezi kurudia tena kuangalia. Okay, so unaona hapa kuja kuangalia kwenye wallet unakuta hela zimeongezeka. Okay, sasa hivi tuna dola 1 na senti kama 108. Ni hela nyingi tu na nzuri kwa kipindi hiki ambacho tumetumia hapa muda mchache. Na kumbuka kwamba mimi nafanya hivi huku na kuelekeza wewe, wewe utakuwa unafanya ukiwa umeconcentrate kufanya. Lakini pia kama una account ya TikTok, okay, pia wanakulipa kwa ku upload video TikTok. Okay, listen, kama wewe ni mtumiaji wa TikTok, usitumie tu TikTok hivi hivi. Ukiingia humu una post video zako mwenyewe kwenye TikTok yako, lakini you get paid. You see, you get paid, unapata pesa. Lakini pia kuna sehemu nyingine hapa ya sign ups, ambapo hapa ukiingia unakuwa una sign up kwenye website tofauti tofauti and then you get paid. Yani kwa kusign up tu kwa kuingiza email yako na password unapiga hela. So mi nafikiri kwamba hii ni platform nzuri sana ambayo ukikaa, siwezi kuelezea, ina vitu vingi sana kumaliza, lakini nimejitahidi kucover vile ambavyo nimeona ni vya muhimu. Lakini pia kuna hii hapa refer. Okay, unaona neno limeandikwa refer. Okay, so you see this link, you see this link, unaona hii link, hii linki ukicopy, okay, unaicopy and then you go and paste it somewhere. Okay, labda mimi nakuja nafungua hapa WordPad kwenye kompyuta yangu hapa, nafungua WordPad. Okay, hii hapa nakuja na i paste hii link. Okay, hii linki ni hela pia, ni hela yako pia. Ukiweza kumtumia rafiki yako hii link, unaisave hapa link. Ukiweza kumtumia rafiki yako hii link na yeye akaingia kutengeneza hela kwenye TimeBucks, unalipwa $1 kwa kila mtu ambaye ataingia kwenye TimeBucks kutengeneza hela kupitia msaada wako. Okay. Sasa okay, ngoja ni save. Alright, twende hapa. Okay, so tuende moja kwa moja turudi. Nilikwambia kwamba hawa watu kwenye hizi platform mara nyingi hizi ni platform ambazo zimetengenezwa kwenye nchi za Ulaya. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana zinapendelea watu ambao wako kwenye nchi za Ulaya. Ndio maana nikakwambia mimi natumia hii VPN hapa ambayo inaitwa ni Windscribe. You see hapa inanisoma kwamba niko Atlanta, Marekani. Ukitaka kujua kwamba hii inasoma kwamba hapa nilipo niko Atlanta, Marekani, okay, ngoja nikuonyeshe. Ingia kwenye Google. Ukishaingia kwenye Google hapa type where is my IP? Okay, Where is my IP? Where is my P? Uki stretch hapo inakuletea kwamba okay, you see, unaona hizi namba hizi, hizi ndio location zako za IP. Sasa ukitaka kuhakikisha zaidi kwamba hii kompyuta hapa ilipo inasomeka kwa Marekani, unaicopy namba ya P, copy, unakuja hapa kwenye hii Google search hapa, unatoa haya, unafuta, alafu unaipaste ile IP namba yako, alafu mbele ongeza neno location, location, okay, location, and then search. See, kwa hiyo you see, aha, hapa unaona ile IP yetu hii ambayo inaishia hii hapa hii 107 150 30 93, ambayo ndo hii hapa. You see, hii hapa ndiyo hii hapa. Location inasema ni United States, okay, Atlanta. You see here Atlanta, located in Atlanta. Hii kwa maana hiyo hii kompyuta yangu sasa hivi location yake inasomeka kwamba nipo Atlanta, United States. So napata gigs nyingi, sio humu tu kwenye hii platform ya TimeBucks, lakini kwenye platforms nyingi ambazo zinapendelea sana watu ambao wanazungumza lugha ya Kiingereza, unaweza ukatumia hii kwa sababu hii inachofanya inaficha location yako halisi. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba upo Pakistan, upo India, upo wapi, upo wapi, whatever the case, lakini inasaidia kuficha location yako halisi. Na hii link ya kuingia kwenye hii OneShield pia nitakuwekea link hapo chini kwenye description, lakini pia unaweza ukatembelea blog yangu ambayo unaandika tu hapo www.wakeup call255. Okay, ukisearch hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa ambao una blog yangu, utaitafuta. Nitakuwekea link hapo chini kwenye description kwa ajili ya muda hautoshi. Okay, so that's how it's done, and unaweza kutengeneza pesa nzuri sana ukiwa una enjoy kwenye simu yako, ukiwa unaangalia videos, na ni very simple. Kila mtu labda uwe mvivu wa kupindukia, yani kwamba hutaki na nini, lakini guys, hizi ni pesa za bure ambazo kila mtu anastahili kuzitengeneza kuliko kutumia bando lako kuangalia vitu ambavyo havina msingi. Bora utumie bando lako kutengeneza pesa $10 mpaka $20 kwa siku ni pesa nyingi na ni pesa nzuri, lakini kama nilivyosema inategemea na juhudi zako na inategemea na bidii zako. Okay. Kama nimeenda faster sana, comment hapo chini kwenye description box hapo chini niambie nimekwenda faster, au kama umenielewa, comment hapo chini kwamba tuko pamoja, unanisoma. Okay. Sasa nafikiri mpaka hapo nimecover vitu muhimu. Hapa chini pia kwenye nilikwambia kwamba ile linki ambayo umeicopy na kuisave unaweza ukaishare na mtu mwingine, na huyo mtu mwingine akiingia kwenye hii platform ya TimeBucks unapata $1. Okay. Na pia akitengeneza pesa kwenye TimeBucks unapata 10% ya kile ambacho yeye amekitengeneza. Okay, tunaelewana eh? Okay, so Unapoingia kwa unapokuwa umesha fungua account, unapoingia inakuwa inaonekana hivi TimeBucks. Hapa kuna sign up and then hapa kuna login. Lakini kama umeset account yako ilogin automatically, itakuletea hapa majina yako ambayo ya email yako pamoja na password yako, una remember password and then unakuja hapo unabonyeza I'm not a robot and then una login kwenye account yako na unaendelea kutengeneza pesa. Okay guys, na nafikiri kwa leo nimekuelezea almost vitu vyote ambavyo unastahili, lakini pia hii wanalipa mara moja kwa wiki kama nilivyokuambia, wanalipa kila Alhamis. Okay, kila Alhamis. Kwa hiyo kama umeanza Jumatatu kuitumia mpaka Alhamis unalipwa kama mapato yako mle yamefika $10 au zaidi ya $10. Wapo watu ambao wanaingiza mpaka $50 kwa siku depending na muda wako na jinsi ambavyo unatumia bando lako. So kwa hiyo hapa kwenye earnings you see hapa chini hapa ukiscroll mpaka chini, ukipeleka mpaka chini unakutana na hela zako. Kwa mfano today earnings, kwa mfano kama mimi leo nimeshini kwa muda huu ambao nimekuelekeza tu hapa nimepata $1 na senti 8, kwa sababu ya akaunti ni mpya, ni ile ile. Okay, ni ile ile kwa sababu ya akaunti nimeifungua sasa hivi tu hapa kwa ajili ya kukuelekeza wewe, sio kwamba ni akaunti yangu ambayo naitumia. Akaunti yangu mimi ni nyingine na nisingependa sana kuweka information zangu zingine on air. Okay. So guys, nafikiri kwa leo hiyo inatosha, na kama una swali lolote ni kama nilivyokuambia, usisahau ku comment hapo chini kwenye comment section chini hapo, na kama umeona kuna kitu kizuri umejifunza kwenye video hii, usisahau kubonyeza hiyo alama ya like. Lakini pia kama ni mgeni kwenye channel hii, bonyeza hilo alama la subscribe ili usikose video ijayo on how to make money online. Watu wengi hawatengenezi pesa mtandaoni, lakini pia wapo watu wengi ambao wanatengeneza pesa mtandaoni, tena pesa nyingi, na wengi wamefanikiwa mpaka kufikia hatua sasa au wanafanya kazi nyumbani, hawana haja kwenda kazini. Kama unafanya kazi ambayo inakuingizia let's say $500 kwa mwezi au $1,000 kwa mwezi au $2,000 kwa mwezi, huna sababu ya kwenda kazini. Unaweza kutumia hiyo pesa kuwekeza kwenye biashara zingine na mambo mengine yakaenda and stuff like that. Kwa so online kuna pesa guys, kuna hela nyingi, kuna hela, kuna good money online, but you need to learn, na unatakiwa uamini kwamba unaweza kufanya hivyo, kwa sababu kama ukishindwa kuamini kwamba unaweza kufanya hivyo, itakuwa ngumu kwako wewe kuanza kufanya. Lakini kitu cha kwanza unatakiwa uamini kwamba it's possible and you can make money, you can make money kama watu wengine wanavyotengeneza pesa. So thank you kwa kunisikiliza, na mpaka next week. Bye.